Mimi kwa majina naitwa Peter Nyakundi. Kuna vijana wangu wawili wanafanya kazi hapa, mafundi wa kutengeneza simu na redio. Uvamizi ulifanyika, wakapata majeraha, wakaumizwa. Sasa hivi wako hospitali ya Onchere, lakini wanaendelea kupata nafuu.
Thomas Robi Mwita. Wakati nilisikia hiyo bunduki, nikapigia huyu kijana simu. Ekalia safari moja ikakwama. Kwa tafuta kutafuta kuna yoyote napata. Sasa kupandisha juu kuja kwa hii mji wa juu huyo, mwingine akaniambia kijana yako ile askari yako nyumbani. Nikamwambia hapana, ako kazini. Kijana yako ile Mwita ameuawa. Kutembea kutoka chini hapo kukuja kwa hii mji nikashindwa kutembea. Kwa huko chini kwenye hospitali wakanisimamisha huko sasa, wakaniambia hapana, kijana yako ameumia si kidogo kabisa kabisa, ni ameumia kiasi kidogo tu. Familia turudi nyumbani, tuende nyumbani. Atakuja atatibiwa huko Nyamikongoro, atarudi nyumbani.
Ni Peter Mwita Robi toka Getong'anya kwa mtandao. Sasa mimi nafanya kazi ya petrol station. Sasa nilikuwa nimefanya kazi nimemaliza, ndio nafunga. Stukia tu napigwa mti kutoka nyuma, kugeuka nafikiri ni maskari, nastukia mtu amevaa tu gwanda ya maskari. Ananiambia kaa chini. Kuuliza kaa chini sasa hii ni saa ngapi? Stukia wananipiga, wananiweka chini, wananiambia toa kila kitu. Toa pesa zote, ikabidi nitoe. Kutoa nikaanza kupambana na wao, ibidi tu nipate chance tu ya kuhepa. Kwenda kuhepa, nikasaidiwa tu na majirani wa boda boda tu hapo. Wakanichukua hospitali, nikatibiwa, nikahudumiwa kila kitu ndio nikarudi. Calculation kufanya leo nimepata ndio walinitoa kama 30K.
Gari ya Getong'anya irudi, kwani kuna Getong'anya kianja. Turudishiwe police station yetu Getong'anya, sio kwamba ihame. Gari yetu irudi, la sivyo tunaenda maandamano bana. Sisi tumechoka.
Kuna gari yenye tulikuwa tumeletewa hapa yenye hata ingesafirisha hao maaskari dakika chache tu wangefika hapa watuokolee hiyo, watuokoe wananchi wenye tulikuwa tunaumia. Lakini katika hiyo usalama wenye hatuko nao, hiyo gari tukio lilipotokea ilipita kama dakika 10 na ama dakika 20 ndio tukaona maaskari. Hizi taa kama zingekuwepo zinamulika, hao majambazi wangekuwa na uoga. Kwa hivyo hawangekuja karibu karibu na watu, labda wangefanya tu kikafla tu na watoke waende.
Naomba serikali ifanye uchunguzi ili hao wenye walitenda hichi kitendo waweze kujulikana.
Si watusaidie. Wawe wa karibu kusaidia, hata wanafanya patrol kuanzia saa 1 mpaka hata saa 6.
Hii maaskari kama hawatulindi vizuri, tunaomba tu wabadilishwe, walete maaskari wenye watakuwa wanatujali. Hao watu wenye tunawaona mambo yao ni kukimbilia mapombe na ni wachache, na maaskari waliletwa hapa 12. Sasa hizi ni sijui ni watu maaskari wawili, maaskari watatu. Sasa maaskari watatu watatusaidia aje jamani?